Tena katika episode ya pili nataka kuexpound kitu katika hii kufaulu. Kuna mambo matano ambayo nime-identify, but si yangu, sitachukua hizo twaje sifa za kutengeza haya mambo matano. Ni kitabu nilikisoma kinaitwa Man Enough. Katika hiyo kitabu kimeandikwa na Mkenya, ametaja, ame-identify vitu vitano ambavyo vinafanya sisi wanaume, niongelee sana wanaume, hatuwezi kufaulu. Na kwa nini naongelea wanaume sana? Kwanza kabla niendelee zaidi, wacha tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema ni asante kwa nafasi hii ya kipekee ambayo umenipa tena Baba, kurudi tena kwa ndugu zangu kufundishana neno lako Baba. Naomba unipatie hekima yako tukaweze kuelimishana na tukaweze kuelewa neno lako. Mungu wangu, anza nasi katikati hadi mwisho. Sifa na utukufu ni kwako, ni katika jina safi la Mwana Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Asante. Hivyo basi, na kwa nini naongelea sana mwanaume? Kwa kuwa mwanaume ndio manager wa nyumba. Mwanaume akianguka, bibi yake anatatarika na watoto wanasapaka. Mwanaume akikuwa strong, mwanaume ataleta jamii pamoja, ataleta familia yake pamoja na mtoto wake pamoja. Akishaleta familia yake pamoja, ataifunza neno la Mungu, ataifunza njia za kutafuta, ataifunza kila kitu. Na Mwenyezi Mungu venye alikuwa amepanga principles zake za mafanikio ni mtu mume achane babake na mamake, ambatane na mkewe, wakuwe kitu kimoja, wa have the dominion, mamlaka, walete watoto, wawafunze kimungu, ndio generation nyingine next ifuate. Huyu mwanaume akikuwa weak, huyu mwanaume akianguka, jamii imeanguka. Familia ikivunjika, kukiwa na kuachana, divorce, talaka, automatic wale watoto watasambaratika. Huyu mwanamke ataenda kwa pengine mwanaume mwingine, aanze kuzaa watoto wengine. Huyu mtoto mahali huyu baba, pengine kulikuwa na mtoto kwa hii ndoa, baba apate bibi mwingine na aanze kutengeneza wengine. Wale watoto wanakuja na uchungu ndani yao automatic. Mtoto aliyeachwa na babake na mamake, ama mamake aliolewa kwingine, yule mtoto hajihisi kama kule mahali anaenda ni kwao. Hata umpende kiasi gani, hakunaga baba anaweza penda mtoto ambaye si wake. Ile mapenzi ama nini anaweza penda, lakini aikiwe mtoto wake na mwenye alikuja, mara mingi mapenzi kwa mtoto wake anakuwaga juu kuliko mwenye alikuja. It is nature, si ati ni nature. Hata ukajifanya kiasi gani. That's why baba aliyezaa mtoto wake anampenda sana kushinda. Utakuta mambo mingi mwanaume anashindwa kupenda mwanamke, alafu anashindwa hata kupeleka ile upendo kwa mtoto. Ama mara mingi determinant factor inakuwaga mwanamke. Mwanamke akikuja akipenda yule mwanaume sana, ule upendo unaweza reach out kwa mtoto. Lakini kama ni mtoto wake, hata mama asipopenda bwana, bwana atapenda mtoto wake automatic. Sasa huyu mwanaume ndo anakuwaga kichwa, lakini mwanaume wakati huu mwanaume amekuwa a target kwa mambo mingi. Na sasa hii target ambayo inafanya mwanaume anaanguka, ndio mimi nataka kuzitoa moja baada nyingine, moja baada nyingine, tuweze kuzichambua na tuweze kuzielezea na tuweze kujua njia mwafaka ya kuji protect, kujilinda na kujiguide. Katika hiyo sekta nime identify mambo matano ambayo nimeyataja in the last episode. Ya kwanza ni kiburi, kinafuataga na wanawake, inafuatagwa na pesa, inafuatagwa na uraibu, then ya mwisho ni marafiki. Hizi vitu tano either zitujenge ama zitubomoe. Nitaka basi tuzichambue moja baada ya nyingine. Sijachambua sana Biblia, lakini nitaitaja randomly. Najua ni story, unajua Biblia, najua ushaijua, ushaisoma. Ukitaka zaidi kuja kwa comment section, tuulizane maswali na tutanakili, tutaongea hadi zaidi. Nataka tufundishane, nataka ikuwe open forum ya kila mtu ndio tuweze kuelewa hizi vitu. Ya kwanza ni kiburi. Kiburi mara mingi kinaletoka na pesa, maujuzi ama advantage ya kitu tu zaidi ya wengine. Mara mingi kiburi kinaingiaga kama kansa, saratani. Wakati kiburi kinaingia huwa hujuagi, lakini wakati kinaketi ndani yako unajikuta huwezi kusikiza watu, unajikuta unadharau wengine, unajikuta unajiona wewe hauwezi fikiwa. Hii kiburi ndio inakuja na kuangusha. Tuchukulie mfano Sauli, mfalme wa kwanza wa Israeli. Yeye alipakwa mafuta na akakuwa mfalme na akashika sana, watu wakampenda, akaenda vita, akapigana, akashinda. Kiburi kikamwingia bila yeye kujua. Alionywa Samueli ama Mwenyezi Mungu Alipokuwa anaenda vitani, akaambiwa ende auwe kila kitu yenye alikuwa anaenda huko, I think Amaleki, si wafalme, si ng'ombe, kila kitu auwe, aangamize kila kitu. Lakini juu ya kiburi ya zile success zake hapo awali, zile mafanikio hapo awali, alijiona yeye na Mungu ama na nabii, hata nabii ni kama wanatoshana, na aliamua ati hizi ng'ombe ni nono, hizi wacha tuache, hizi tutaenda tutoe masadaka huko mbele. Mwenyezi Mungu amuuliza, ni nini nimekwambia? Uwa kila kitu. Lakini juu ya kiburi ingemruhusu, kifungu ikapatiana hapo na Wafalme wa Kwanza 9:9, 10, 11 hapo. Akasema kutii ni bora kuliko kutoa. Kutii wewe, kutii lazima kiburi, mbegu ya kiburi uwe iko chini, isiwepo. Lakini ikiwapo hautasikia. Na Sauli aliondokewa na roho wa Mungu, akidhani roho wa Mungu ako kwake, roho wa Mungu alikuwa ashaenda. Kiburi kinatoaga kimungu ndani yetu, kinatokaga hata bila sisi kujua. Utajipata huwezi sikiza ushauri wa mtu yeyote. A living testimony ni yangu. Kuna wakati nilikuwa nimefika mahali, lakini kupitia kiburi kiliniangusha. Juu hata mke wangu singemsikiza, marafiki zangu singewasikiza. Nilijiona nimefika mahali, nyinyi mtaniambia nini? Kama nyinyi mnajua, si mngefika mahali niko. Kiburi. Na nilianguka. Kiburi kitakuangusha ndugu yangu. Chungana na kiburi. La pili ni pesa. Pesa. Msanii mwingine wa huko duniani akasema, hiyo pesa ndio sabuni ya roho, hiyo pesa ndio inatutoa roho. Hii pesa ndio itatupea maisha ambayo tunayataka, na hii pesa ndio inaweza fanya pesa tumtumikie Mungu wetu sana, na hii pesa inaweza fanya hata itutoe kwa Mungu wetu sana. Sasa hii pesa lazima uweze kuielewa, udhibiti pesa, ucontrol pesa na pesa isikucontrol. The moment pesa inaingia kwa system, kwa akili ikianza kucontrol, baba, hiyo ni njia ya kuanguka automatic. Hivyo basi tuchungane na pesa, maana hii pesa ndio hata ilimsaliti Yesu. Anyway, story tu nyingine fani hapo kwa Yesu. Huyu nani alimsaliti? Juda. Yeye alikuwa ameishi na Juda, alikuwa ameishi na Yesu, I mean. Na alikuwa ameona nguvu za Yesu, alikuwa ameona mamlaka ya Yesu. Katika fikra zake alijua Yesu hakuna mtu anamuweza. Kama huyu jamaa ako na uwezo wa kutuliza bahari, yaani bahari na ile mhemko ya bahari, bahari imechafuka, Yesu anasimama anaituliza. Alishindwa, huyu kuna kitu inaweza mzuia huyu jamaa asifanye chochote. Sasa yeye alijua hii pesa mimi nitaichukua na nitafanya shughuli zangu, lakini wale majamaa wakikuja, hawezi mshika Yesu, hawezi. By all means, Yesu ako na nguvu mingi. Na hivyo ndo alikuwa tempted na pesa na akaenda kumsaliti Yesu. Na alipoona sasa Yesu anakaa kama kushindwa, anakaa kama ameshikwa, hiyo kitu ilimsuta ndani yake direct na kuweza kupata ile uwezo wa kurudi. Maanake angetubu, pengine angetubu angesamehewa. Si hata Yohana alimsaliti Yesu mara tatu na baadaye akaenda akatubu na akasamehewa, na Yohana akakuwa foundation ya neno. Lakini huyu jamaa juu hakutubu, alienda akakufa. Kuko na mafundo nitakuja nifundishe huko mbele. Lakini hii pesa inaweza kukudrive vibaya. Pesa inaletaga kiburi, pesa inaletaga fame, pesa inaletaga vitu mingi ambazo kama hauna stamina ya kuvishikilia utaanguka. Sasa hii pesa wakati inakuja, kabla uipate, anza kuipangia. Juu pesa inakuja kwa yale mambo ambayo tunayafanya kila siku. Hivyo basi kama hujajipangia, unakuta wale wa athletics I mean, wanaenda wanakimbia, wanapata pesa mingi, alafu wanakuja wanapoteza yote. Ni nini? Ama nini inasababisha hizi vitu? Watu magambla hawa, anaekelea bet 20 million ndani ya miaka 5, miaka 10, hana kitu tena. Hii ni nini? Pesa sio kufaulu. Pesa inaweza kuja mwanzo ikue. Wengapi wamekufa juu ya pesa? Pesa inaua. Pesa inaua. Na pesa pia ina drive, inakuweza kudivertisha usifaulu. Ingine ni wanawake. Acha niende tu randomly juu ya muda. Ingine ni wanawake. Nataka hii ujumbe kufikia, siwezi jua kwa nini nasukuma sasa hivi. Maybe kuna mtu atasikiza, at least akuje mahali atoke, atoe ujinga fulani ndani ya system yake, tuweze kufaulu. Lengo langu ni kufaulu. Wanawake, hebu tuangalie Yusufu. Yusufu si mbaya kumtaja wa kwanza. Angefungua zipu kwa bibi ya Potifa, hata wana wa Israeli hawaengeenda, hata injili pengine haingekuwa. Kama huyu jamaa angeangusha gari wakati huo, hatungepatikana. Hiyo zipu, hao wanawake wamebeba your destiny. So ndugu yangu, mwanamke ambaye usefu, ni jana nilikuwa nafundishaga, mamako ama mkeo, kando na hapo utaanguka. Nani aliangusha Samsoni na nguvu zake zote? Delila.
Nani alifanyisha Daudi ufalme uchelewe miaka 10 baadaye? Mwanamke. Daudi alipokula akashiba, alipopanda huko juu kuangalia, aliona mke wa Uria, Bathsheba, akamtamani. Alipomtamani, si alianguka? Walioangusha Solomoni na mali yake yote, alikuwa anaitwaga mtu mwenye hekima, ni wanawake. Mwenyewe akaja akasema yote ni bure bure. Aliongea akilalamika kwa kuwa alikuwa hajafaulu. Alikuwa na wanawake 1000 na hakuwa na maana. Ndugu yangu wewe, wanawake wametumwa kuangamize, wametumwa kudivert from your purpose. Hiyo utamu ambao unafeel kwa wanawake, hiyo si utamu, hiyo ni njia ya kupotea. Raha halisi, hizo vitu ni the same, lakini kwa sababu wewe umeharibu ladha yako, umeonja kule na kule, hii yote umeharibu ya flavor, hauridhiki na ni ngumu, hata mwenyewe unajua. Sasa kama nilikuwa na huyu, sasa nataka huyu, nataka huyu, ni kwa kuwa ulikuwa na testi mingi. Sasa ona mahali imekufanya. Nasemaga wanawake, chungana nao, chungana nao. Watu ambao wamefika huko juu, wale ambao unawaangaliaga sana, walikuwa na discipline sana ya wanawake. Wanasemaga in every successful man there's a woman behind him. Ile nguvu, huyu ni Napoleon Hill, nguvu za mapenzi, nguvu za kupenda ndio drive za kila mwanaume. Sasa nyinyi wanawake ambao maybe umepata neema kusikiza, mwanaume wako unaweza badilisha mwanaume mjinga akakuwa genius kwa sababu ya upendo, kwa sababu ya tendo la ngono. Hizi vitu zinapatiana, zina transform mwanaume yoyote aanze kupanda ngazi ya mafanikio. Ukimshikilia mzuri, mtie moyo, mwambie unampenda, mwambie unaweza, mwambie enda upambane kidume changu. Hivyo atatoka kule na atarudi, atakufanyia miujiza. Juu ni principle ya Mwenyezi Mungu akisema dominion, mke na mume mtashikana mtengeneze dominion. Ilikuwa inamaanisha iko na nguvu, hata shetani anamwogopa. Hata mjinga kwa mjinga kiasi gani, mwenye upendo wa mkewe hakuna mtu anamweza. Ingine ni uraibu, addiction, pombe, sigara, bangi. Hizi vitu zinatudrive. Kwa nini? Ndani yake hawa wanawake yenye nimetoka kusema hapa ni part fulani ya pleasure katika akili ambayo ni Mwenyezi Mungu alituzaa nazo zitupee raha katika hii dunia. Mwenyezi Mungu aliumba package full complete. Wakati tunafanya kazi yake katika hii dunia, zile kazi zetu za kila siku ambazo ni kazi za Mwenyezi Mungu kuleta ufalme wake hapa, alitaka tusihangaike sana, tusiteseke, tupate mahali tunapata starehe, tunapata kutulizwa. Sasa akatutengenezea hiyo starehe katika akili zetu. Wakati tunaenjoy, tunapata raha nafsini kwetu, inatupatia nguvu, inaturenew, tunatoka kutafuta zaidi sisi wanaume. Hiyo basi, hiyo part ya brain, hiyo utamu, kuna kitu inaitwa substitute. Unaweza substitute hiyo utamu na kitu ingine ambayo ni artificial. Kama ni ngono, ngono ni natural ya Mwenyezi Mungu, lakini kama ni bangi, pombe, madawa, hii ni kitu artificial ya nje, inakuja inatampa na ile pati ya akili, inakupatia flavor, inakupatia mautamu fulani ambayo sio hali halisia. With time hii mambo inazoeleka na akili. Utakuta mtu anakunywa pengine chupa moja wakati mmoja, anasikia kuwa satisfy, anafikia kufikia level fulani ya kuridhika, lakini with the time ile moja haitaanza kutosha, ataanza kutaka ingine ya pili na ya tatu. Hata mtu wa bangi wa kwanza akiuza, akikula ile ya kwanza, moshi ya kwanza, anasikia kuridhika, lakini with the time anaanza kutaka zaidi ndio aweze kuridhika. Ulevi wa sigara moja inakuwa sasa haitoshi, anataka zaidi, na in the process inazidi kuharibu akili, inazidi kuharibu maini na figo huku ndani. Ukikunywa hizi vitu ni artificial, kuko na vitu fulani ambazo zinafanya kwa mwili wako ambapo inaletanga pleasure kwa akili, but kwa expense ya mwili wako. Wakisema pombe ni mbaya, sigara ni mbaya, hiyo bangi ni mbaya, hawakukosea, ni madaktari wanajua. Lakini wewe sasa umenaswa na ile kiu, huwezi toka. Unajua ni makosa, unajua ni mbaya, hutaki hata mtoto wako aitumie, maana unajua ni mbaya, lakini wewe mwenyewe umekosa nguvu za kutoka. Hapo sasa ndio unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu zikutoe hiyo kiu. Bila Yesu, katika tamaa za ngono, katika tamaa za wasichana, katika tamaa za punyeto, masturbation, hauwezi toka. Katika tamaa za sigara, katika tamaa za pombe, katika tamaa za aina yote ya kileo, bila Yesu kutransform hiyo mwili yako ni ngumu kutoka. Hivyo basi nafunza na nikisema mafundisho yangu ni kujialign na njia za Mungu ndio tukaweze kufaulu. Tuweze kufaulu kwa njia za Mungu. Kwanza kama tuko na uraibu lazima tukuje kwa Mungu. Maybe haukuwa unajua before, na umejua. Vifungu vya wanawake ni vingi. Potiphar hiyo ni Genesis ya Samsoni, that is Judges. Samsoni alikuwa ametumwa kupigana na hao Wafilisti, lakini alikuja akatimu hapo na Wafilisti hao ndio walimwangusha, walimtumia mwanamke tu akaanguka. Sasa your destination iko packed kwa yule mwanamke wako.
Huyu hata kama unamwona ni kisirani, hebu jaribu kutafuta kumpenda. Biblia ikisema tupende wake zetu, haikumaanisha ilikuwa rahisi. Nilikuwa nasema jana, kupenda mwanamke kama anakutii, kama anakuheshimu, kama anakusikiza, kama ukiongea ananyenyekea, hiyo ni rahisi. Lakini wakati unaongea na kuangalia, unakuja kwa nyumba hata kusalimii, unakuja amekudunia, hapo hapo ndio unaambiwa umpende zaidi. Manake hapo shetani amekuja akuangushe, akuonyeshe mwingine ati oh, nitaheshimiwa, hapo ndo utadundishwa. Anyway, hiyo ilikuwa ya tatu. Ya nne nimesema kiburi, wanawake, pesa, uraibu. Ya mwisho ni marafiki, associate. Solomon anaambiwa, mwanangu, jichunge na marafiki wabaya, wanatoa tabia njema. Sisi we are social being. Mahali unalelewa, mahali unaishi, unajikuta unaongea hiyo lugha. Wengine wetu tunaongea kama ni Mgiri, mimi ni Mduruma, babangu Mduruma, mamangu Mchonyi. Naweza kuongea Kiduruma ama Kichonyi. Kwa nini? Nilizaliwa katika mazingira ya kuongea hiyo lugha. Sasa mara mingi environment inatujenga. Ukizaliwa USA utaongea ile Kizungu na hiyo accent. Ukizaliwa Kisumu utaongea. Unaweza kuwa Mgiriama umezaliwa Kisii utaongea Kikisii. Unaweza kuwa Mkenya umezaliwa India utaongea Kiindia. Unaweza kuwa Mkenya umezaliwa China utaongea Kichina. Wakati mtu anaongea Kichina unashindwa sasa hata anaongea nini, lakini mwenye alikuwa kule anaongea na anaelewa. Kwa nini kitu inakujaga mazingira? Umetrainiwa Kizungu, ulikuwa exposed kwa ile mazingira, hiyo lugha, automatic utaelewa. Na inakuwa na space, uko na age mahali 0 to 12, in between that hiyo age hapo hivyo ndio unaweza kujifunza lugha. Ikishapita sometimes inakuwaga ngumu, not unless uko grace tofauti. Tunakuwaga na ugenius mara over 10 types ya ugenius, na pengine hapo acha ni expound kidogo. Usipatiane mambo ya shule, usijijaje, I mean, usijihukumu kwa kutofaulu kwako shule ukajiona wewe ni mjinga. Hapana, sio sote tumeajaliwa na ile gift, lakini system sasa imekuja as in, kama hukufaulu, kama haukupata A, kama hukwenda university, wewe ni mjinga. Ujinga wako ni wewe kwa kukubaliana na hali ati watu wanasema mimi ni mjinga juu sikusoma, watu wanasema ni mjinga juu sijui Kizungu. Ukikubaliana wewe ni mjinga, unakuwa mjinga. Lakini Mungu amekupatia vipaji vingine tofauti, na Mungu ni very generous. Sisi sote ametubariki na vipaji tofauti tofauti, tukavitumia vipaji vyetu tukaweze kufaulu, na sio kujijaji ati sijui Kizungu, oh sijui kusoma, oh sina hivi, oh ah ah. Niko na kipaji cha kuongea, wewe hauna. Uko na kipaji chako mahali. Kuna mtu ako na kipaji cha uinjilisti, kuna mtu ana kipaji cha utafsiri, kuna mtu ako na kipaji cha uimbaji, kuna mtu ako na kipaji cha mambo mingi, cha pesa, cha biashara, cha kucheza mitindo, cha fashion, cha ujengaji. Mtu anachora nyumba mpaka anashindwa, bwana, ulikuwa unafikiria nini mpaka ukaleta hizi vitu zote? Mtu anakuangalia hivi anakuchora jinsi ulivyo. Mtu anakaa tu anafikiria nyimbo na inashika watu wote. Hivi ni vipaji, si wote Mungu ametupatia vipaji tofauti tofauti. Unapo itakuwa very unfair kujaji samaki kupanda mlima. Hiyo samaki ataishi maisha yake yote akijifikiria ni mjinga, lakini kitu ambacho anapewa si kitu chake. Hivyo basi tusijiweke katika mambo ya kujifunga na vitu vingine haviwezekani. Marafiki, hebu shikana na associate wenye wanafikiria kesho, wako na maono makubwa. Juu marafiki wako ndo watakujenga. Anasemekana kama uko na marafiki watano ambao wote wako na magari, wewe lazima utapata gari. Lakini kama wewe peke yako ndio uko na gari, marafiki zako wote 10 hawana gari, automatic utarudi mahali wako. Juu marafiki tunajengana. Kama uko na marafiki 10 wako na manyumba, wako na real estate, wako na magorofa mahali, wako na mabiashara, automatic utavutwa. Sasa nasikiaga wanasema twende tucheze golf. Tucheze kule kuna matajiri, twende kwa ishi Runda, wale matajiri kuna lugha hawa watu wanaongea, wakiongea ile lugha wanajengana. Lakini wewe sasa saa zote lugha yako wewe, oh Ruto ni mbaya, oh nimekelea beti imenichoma, oh twende tukatese, oh twende tutafute marembo, oh tutafute pesa twende Mombasa tutese. Unatesa nani? Boss, unashindana na watu wenyewe huwezi shindana nao. Na ukishindana na ndovu utapasuka ile. Baba, hata unashindana kutesa. Sasa unakunywaga makali. Inaitwa makali kwa nini? Inachoma maini. Hati ni starehe. Hati unatuonyesha uko na wanawake warembo juu uko na pesa, eh? Gari sasa hiyo ni pengine hata ni ya kukombolesha. Baba. Hii maisha unajifanya tajiri. Itakukosti. Juu kesho yako inatengenezwa leo na tabia zako za kila siku. Kesho yako baba utaishi maisha tuseme we salute you. Watoto wako watakuja seme baba, shikilia uzito ulitutafutia, wacha sasa tuendeleze mahali wewe uliachia. Lakini baba, starehe leo unataka. Waswahili alisema starehe gharama. Starehe gharama baba. Utazistarehe leo, kesho utaumia. Ugonjwa Tukuchangie hata kukufa kwako baba, eh? Si wote tunajua tunakufa, hebu tujipange. Wakati tunakufa si hatunachaga watu shida tupu tu kwa dunia bana. Lazima tukuchangie, tukuchangie pesa ya mochari, tukuchangie sijui pesa ya nini. Baba, kama ilikuwa ya bahati mbaya sawa, lakini sasa tulipitia kijana ukakuwa na pesa, alafu huku mwisho kabisa lazima vitu zingine sisi Waafrika lazima tubadilishe. Of course siku ya mwisho ni sherehe, lakini siku expenses kama tulikuwa hai. Tujipange, tumalize hiyo hesabu yote hadi tu exit peacefully. Hii dunia ya Mwenyezi Mungu iko na wakati ilianza na iko na expiring date baba. Si wote tunakufa na si wote tuna destination. Kabla tufike katika destination yetu, tu make sure tumefanya ile kazi ambayo Mwenyezi Mungu alitutuma tukaifanye. Tuifanye kwa bidii. Mwenyezi Mungu mwenyewe atatuuliza. Kuna wakati tutafika huko mbinguni tuulizwe, baba. Ile mfano wa Yesu alisema kuna watu watatu walipewa, mmoja alipewa tano, mwingine akapewa mbili, mwingine alipewa moja, na yule bosi wao akawaondokea. Baadaye akakuja akarudi akauliza, nini mlifanya? Hii time tumepewa ni Mwenyezi Mungu ametupea, na vipaji si wote tulipewa tofauti tofauti. Tumia kipaji chako mzuri. Wakati bosi wetu anarudi atatuuliza, ile gift ya time ambayo nilikupea baba, uzima mwingi ni yenye nilikupatia, maisha mingi marefu yenye nilikupatia, uliyafanyia nini baba? Hii swali lazima si wote tutaulizwa, na kitu ambacho tutafanya ndio kitaweka familia zetu the next level. Wazungu wako juu sana, kila saa wanatupatia vitu zao, wanatusaidia na mambo yao, eh? Wanatuletea misaada yao. Ukipata majanga jamaa wanakamigi through. Hawa si waliweka, walijiwekea, wakajiwekea mzuri, wakachora pattern mzuri na finally walifika. Ndugu zanguni, mbarikiwe, tukutane next episode.